Wazazi, mimi nawauliza mpende watoto wenu. Na ni ukweli mtoto anaweza kuwa alifanya kinyume na mapenzi yako ama matakwa yako, lakini nakuomba aje, ile kuongea kwenye unaongea, kumbuka hiyo kuongea kutaenda maybe in the next two generations. Kindly, mimi nakuomba mzazi, kabla ya kuongea kitu ujue hiyo kitu iko na impact gani kwa maisha ya watoto wako. Kama saa hii unakuta mzazi alisema hii shamba yangu isikuje kuuzwa, na mwenye atauza hapo anajijazia ni nini itakuwa. Sasa unakuta shamba iko hapo, mtu hawezi kuuza, na vyenye anaweza kuuza maybe atapasuka mapua ama akatike vidole ama ikue hivi ama ikue vyenye itakuwa. Mimi naomba aje mzazi, kabla ya kutamka neno, kumbuka hawa ni watoto wako, na hata wakitaka kuuza hiyo pesa ulikuwa unawatafutia. Ile kitu maybe unafaa kukaa ukifanya ni kuwaongelesha. Maybe unakuta mzazi anakuja anaambia msichana wake, huko kwenye umeolewa ukae huko mpaka kukufa kwako. Sasa naye huyu mbaba akijua mzazi ile laana aliacha, ama ameambia kijana yake usikuje kuoa bibi mwingine huku isipokuwa ni huyu, akikumbuka ile laana yenye aliachiwa, sasa mtaishi kukaa mmefunganishwa hapo, na hata huyu anaweza ua huyu, sababu anajua hakuna pahali pengine anaweza torokea, ama hawezi tafuta bwana mwingine, ama hawezi toka kwa hiyo boma, ama hawezi olewa tena, sababu mama yako ama wazazi wako waliacha wamewafunganisha. Mimi naomba aje, ni vizuri tafadhali wazazi, ile kitu yenye mnaongea mjue iko na uzito kiasi gani maishani mwa ya wale watu wenye mmeacha. Nanyi watoto, tafadhali tunaomba wacheni kukwaza wazazi, sababu ile kitu anaongea wewe unaweza kukiona ni kama mzaha na anaongea hivyo tu, lakini ile siku atafunga jicho ndio utajua hujui, ndio utajua impact ya vyenye alikuwa anaongea. So kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya watoto, mimi naomba mzazi tafadhali, hata kama watoto wamekukosea kiasi gani, ni vizuri kuangalia ile mambo unaongea, sababu hiyo mambo unaongea itakuja kuhunt hao watoto yako for the next maybe two generations, ama waishe na hiyo kizazi. Nanyi watoto nawaomba tena, tafadhali mzazi wako ti gĩcuho wonage gĩa gũcuha nakĩo, kana weciria kũmũturia ũkamũturia. Chunga sana hiyo mambo ya kuumiza mzazi, sababu ile kitu atatamka utajaribu kutafuta vyenye utaireverse na hakutakuwa possible kureverse hiyo kitu. Tutachinja, tufanye nini, tufanye nini, lakini mwenda zake vyenye alisema itakuwa ngumu sana kupindua. For that reason, wacha tuheshimu wazazi, na wazazi nanyi mtuelewe, uchumi ni ngumu, msitukalie ngumu sana, na hata kama tumewakosea, mjue sisi ni damu yenu, msitulaani.